Unaangalia Msangazi TV.
Naitwa Happiness Shirima, ni kamishna wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ninayesimamia division ya operation Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Tupo Tanga, tulipata tukio la moto tarehe 24 mwezi wa 7 2025 kwenye kiwanda cha Mamuje kilichopo eneo la Gofu. Hili ni eneo la viwanda, industrial area. Kiwanda hiki kinamilikiwa na mmiliki wa kiwanda anaitwa Ali Mamuje. Ni kiwanda cha vipodozi. Kilianza kuungua saa 3 usiku. Tulipata taarifa kutoka kwa Msamaria Mwema tarehe 24 mwezi wa 7 saa 3 usiku. Kuna Msamaria Mwema aliyekuwa anapita pale akatupa taarifa. Basi sisi kwa sababu ni majukumu yetu ya msingi tulirespondi na kuattend hilo tukio ambalo tulianza kuzima moto kuanzia saa 3 siku ya Alhamisi hiyo ya tarehe 24. Ule moto tulikuja kukamilisha siku ya tarehe 26 Jumamosi majira ya saa 5 asubuhi. Kwa kweli tukio lile lilikuwa ni kubwa, na hasa ukizingatia kilichokuwa kinaungua ni raw material ambazo zinatumika kutengeneza product hizi za vipodozi, na kuna raw material ambazo tunaziita ni wax material ile ambayo ikipata moto joto lake ni kubwa sana. Kwa hiyo ilipelekea moto ule kuwa mkubwa, lakini na uzimaji wake ukawa ni mgumu pia kutokana na product zilizokuwa ndani, ambapo tulikuwa kila tukizima basi vinatokea vingine vinalipuka. Kulikuwa kuna product nyingi ambazo ni flammable, zile zinalipuka, zinakamata moto na zinalipuka kwa haraka. Kwa hiyo zile zilipelekea moto kuwa mkubwa, ambapo moto ule ulipelekea kuzimwa zaidi ya masaa 72. Lakini pia tulikutana na changamoto kama ninavyoelezea kwamba hata ufikaji wa taarifa haukuwa kwa wakati, kwa sababu ilitokea tu kuna Msamaria Mwema alikuwa anapita akaona moshi ndo akatujulisha kwamba kuna tukio la moto, lakini sio uongozi wa kiwanda au sio mlinzi aliyekuwa pale. Lakini tulipata pia changamoto nyingine, kwa sababu hata baada ya kupata hizo taarifa kutoka kwa Msamaria Mwema, bado tulivyofika eneo ambalo lilikuwa linaungua ambalo ni godown, ni kama storage area, na pale kwenye production area bado kulikuwa kuna changamoto, kwa sababu kuingia ndani ilikuwa ni changamoto, ilibidi tuanze kuvunja mageti ili tuweze kuingia ndani. Vyote vile vilisababisha kuchelewa kuanza kuwataki ule moto na ukapelekea kwamba moto kuwa mkubwa. Wakati sisi tunaanza kufanikiwa kuwataki ule moto ulikuwa umeshakuwa katika stage ambayo ni ya juu zaidi. Kwa hiyo rai yangu labda kwa wamiliki wa viwanda pamoja na wafanyabiashara, tunaomba ushirikiano wa kutosha, kutoa taarifa mapema, lakini kuzingatia, tumekuwa tukifanya ukaguzi wa kinga na tahadhari ya moto na tumekuwa tukitoa ushauri mbalimbali wakati tunapokuwa tunafanya ukaguzi. Tunaomba wazingatie yale masharti au maelekezo tunayokuwa tunayatoa wakati wa kukagua, ikiwa ni pamoja na namna ya kupanga product. Haiwezekani tu kwa sababu ni godown basi product zimepangwa mpaka juu, hamna namna ya kuingiza hewa, hamna dirisha la kutosha la kuingiza hewa. Tunaomba wazingatie, kwa sababu haiwezi ikawa unamiliki kiwanda cha billions of money, lakini sasa hata namna ya kufanya arrangement katika kiwanda chako ukawa tu unachanganya product ambazo hazitakiwi kuchanganywa. Kwa hiyo tunawaomba sana wamiliki wa viwanda na wafanyabiashara wazingatie ile elimu inayotolewa wakati wa ukaguzi tunaokuwa tunaufanya mara kwa mara. Lakini kingine tunawashauri pia masuala ya kuzingatia kuweka fire hydrant kwenye maeneo makubwa kama hayo. Lazima uwe na reserve tanks za maji ambayo yanaweza yakatumika wakati wa dharura, kwa sababu ya kutokana na nature ya product ulizoko nazo kwenye eneo lako. Tunaomba wazingatie sana swala la kufunga fire hydrant, lakini hata kama sio kufunga fire hydrant, basi wawe na visima ambavyo wana uhakika kwamba ikitokea dharura kama hiyo magari ya zimamoto yanaweza kupata backup ya maji. Kama nilivyosema awali, sisi hatuwezi tukazima moto bila kupata ushirikiano kutoka kwa wananchi au wao wamiliki wenye hayo magari au wenye hivyo vyombo vya moto. Kwa hiyo tumekuwa tunafanya ukaguzi na tumekuwa tunashauri, lakini sasa unamshauri mtu aweke hiki, Bila tena kuja kumwangalia kama amekiweka, yeye anakuwa anaona kwamba kwa sababu leo moto haujawaka, anaona kwamba yuko salama. Kwa hiyo tunachosema ni kwamba washauri swala la kinga na usalama dhidi ya majanga ya moto, kwa sababu usalama wako unaanza na wewe mwenyewe. Sisi ni ngumu kujua, yani ni lazima tusimame barabarani tukukague ndo tujue kwamba wewe hauja comply, lakini ingekuwa kila mmoja kwamba anachukua tahadhari, haya yote yasingekuwa yanatokea. Kutokana na nature ya tukio la moto kwa sasa hivi hatuwezi tukasema chanzo ni nini, kwa sababu kuna combination of factors. Kwa hiyo lazima wataalamu wakae tuweze kufanyia uchunguzi wa kina, na pindi itakapojulikana chanzo kilikuwa ni nini, basi umma utajulishwa. Lakini pia tumekuwa tukifanya uchunguzi kila baada ya tukio la moto, tumekuwa tukifanya uchunguzi kwa sababu kupitia uchunguzi ule unatusaidia hata kutoa elimu na kuchukua kinga kwenye maeneo mengine ili tusipate matukio kama hayo yanayojirudia. Katika mkoa wa Tanga tukio tulilozima kwa muda wa masaa 72 nadhani hili linaweza likawa ni la kwanza. Imekuwa ikijitokeza matukio tunaenda hata siku moja na zaidi, lakini kwa siku 3 hapana. Hili ni la kwanza.
Unaangalia Msangazi TV.